My father stroke mother sold a piece of land in less than 100,000 without family consent. Can I reclaim it back? Wakati mtu anauza shamba, you don't need a family consent. That is Land Surveying Civic Education class, majina ni Njogu Surveyor. Sasa mfuasi anaosema either moya mama stroke dad waliuza ile shamba yao less than 100,000 without familia yao kuulizwa ruhusa ya kupeana idhini ili transaction iendelee. So tujue the only way unaweza nullify ama unaweza challenge the process ya transfer ya shamba ni kama spouse consent haijaandikwa. Na kama yule mtu mna transact na yeye, either mnunuzi ama kwanza mwenye nakuzia shamba akisema hana bibi, aende kwa wakili aandike affidavit, aseme ile maneno vyenye yeye hana bibi. Through that itakuwa rahisi. Sasa hii mambo ya my father and mother sold a piece of land less than 100,000 without the family consent. Wakati there was a high court ruling that ilimekiwa na judge anaitwa Munyao. Munyao alisema hakuna vyenye watoto watalelewa na utastruggle kulea watoto, alafu wakati wamekomaa ukitaka kuuza mali yako inabidi umewauliza wakupe consent, na wakikataa hutaweza kuuza. So tujue hivi, Land Surveying Civic Education class hakuna kitu kama family consent. As long as title deed iko kwa jina yako, you can proceed to buy. Ile dangerous yenye inaweza tuma title deed revokiwe ni kama hakuna spouse consent. So that is Land Surveying Civic Education class, and I think kama una swali yote, my number is in the bio. You can always reach me out. I'll be able to give further clarification. Thank you.